Rais wa kundi la waasi wa M23 Bertrand Bisimwa amekanusha taarifa za kuwa kundi hilo limekuwa likifadhiliwa na serikali ya Rwanda. Akizungumza na waandishi wa habari, Bisimwa ameeleza kuwa hakuna ukweli wowote juu ya Rwanda kuwaunga mkono, bali hizo ni propaganda tu ambazo zinaenezwa. Moja ya jambo utakalojiuliza hata wewe ni kawezaje kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na kwa nini aongee Kiswahili? Jibu ni kwamba aliulizwa swali kwa Kiswahili na mara nyingi taarifa ya kundi hili kwa siku za hivi karibuni huzitoa kwa Kiswahili. Msikilize huyu kamanda hapa akizungumza jambo ambalo limeibua hisia nyingi sana kuona kiongozi huyu akizungumza kwa lugha ya Kiswahili akifafanua vizuri kabisa kwamba wao hawapo chini ya Rwanda wala hawasaidiwi na watu wa Rwanda, jambo ambalo lilijitokeza hivi karibuni ambapo rais wa Rwanda Paul Kagame alipokuwa akirushiana maneno na rais wa Afrika Kusini Ramaphosa. Lakini unaambiwa kwamba kiongozi wa kundi hilo anasema kwamba wapiganaji wake hawatauachia mji wa Goma na kudokeza kuhusu lengo lao la kusonga mbele hadi mji mkuu wa Kinshasa. Naomba umsikilize rais wao, alafu utakuja kudondosha maoni yako hapo. Nini unafikiri kinaenda kutokea?
Swali ya kwanza Malivika aliniuliza akasema msaada kutoka Rwanda. Ninadhani hii swali kila mara tunaijibu, na ninataka niikalishe mambo ili watu wao wanajua. Ya kwanza, kunakuwa propaganda kubwa ambayo inafanyika adili ya Rwanda ya kupiganisha Rwanda, na Kongo wanakuwa wanakamata Rwanda kama kisingizio mara nyingi. Kukapitikana mambo hapa kwetu East DRC, wanaona ndani mkono ya Rwanda, na hata leo mambo yanaenda mbali zaidi. Nadhani mlifuata minister wa Justice Congo alisema nini? Hata wale wakuluna ambao wanakuwa Kinshasa leo wanaanza kusingizia kama ni Rwanda ambayo iliwaweka huko. Ndivyo nadhani mlifuata. Na nilisikia hata watu wa UDPS wanaanza hata kusema kwamba wale ambao wanawapinga wanafanyishwa na Rwanda katikati ya chama yao. Rwanda leo inakuwa kizunguzio ya kila mabaya ndani ya nchi. Alafu nyinyi kama wafanya habari, watangazi wa habari, muwe mnajua kufafanuliwa, msiwe mkaanguka kwa manipulation ya government ya Kinshasa. Kila mara kwa kuwa shida hapa Rwanda, M23 inaanza kazi yake ni Rwanda. Nitaka kukumbusha kitu moja. 2009 nadhani ulikuwa hapa wakati ambapo kulipitikana uhusiano kati ya Rwanda na Kongo. Hiyo wakati tulikuwa CNDP, lakini uliona mambo ambayo ilifanyika sisi CNDP wakati namba tulishikamata. Government ya Kongo ilikuwa na Rwanda na sisi tulikuwa pembeni, si ndivyo? Ni kusema sisi M23, sisi AFC tunajikamata kama Wakongomani na tuna shida za Kongo. Hakuna hata siku moja unaweza ukasikia sisi tunazungumzia shida za Rwanda. Shida ambayo tunaongea ni shida ya Kongo, ya Wakongomani. Lakini kama mnasema kwamba Rwanda inakuwa ndani, mnaweza mkajiuliza Rwanda inaweza ikatetea Wakongomani fasi yao? Na kama Rwanda inatetea Wakongomani fasi yao, na kama hizo shida ni za kweli, kwa nini kushutumu Rwanda? Si ndio? Kama kunakuwa shida ndani ya Kongo ambao Wakongomani wanateseka, kisha Rwanda isemee Wakongomani, kisha watu waseme ah, Rwanda inasemea Wakongomani. Sasa Rwanda inakuwa ya kushutumu ama inakuwa ya kusifu? Si ndivyo? Ah, Ndio maana nataka kuwaomba hiyo swali tuiweke pembeni, maana inakuwa swali ya manipulation peke yake. Kila wakati ambapo sisi M23 tunapiga jeshi ya Kongo, wao wanasema ni Rwanda ndio inatupiga. Ni kusema wao kwa akili yao wanajua kwamba hakuna jeshi ambayo inaweza kuwapiga isipokuwa jeshi ya Rwanda. Wanaweza kukubali hiyo? Si maana ni vitu ambao wanazungumzia. Wanaweka ujinga ndani ya mambo ambao wanasema, hawafafanui vizuri. Alafu wanadanganya watu, lakini mambo ambayo wanasema ni ya haya, ni aibu Kongo kusema Rwanda inaweza kupiga Kongo, ni Rwanda peke yake ndio inaweza kupiga Kongo. Sisi M23 tunakuwa na vitu ambavyo tunapigania ambavyo vinaimarika, na hivyo ndivyo vinatuma tunapiga jeshi ya Kongo sisi wenyewe, maana tunakuwa na cause ambayo inakuwa inasikilika. Askari wetu wakati anapigana anajua kwamba hana njia nyingine wakati anapigana, lakini askari wa DRC wa FARDC wakati anapigana maana walimpa pesa, si hivyo? Malivika ulikuwa kwenye eneo la mapambano, unaweza ukatetea hili. Wakati wao wanaenda kupigana wanapigania pesa kama mercenaries, lakini wakati sisi tunapigana tunapigania maisha yetu.